Lakini bado tuna fursa kwa mkoa wetu. Ni vichache sana viwanda, ukiona tuna vichache vya maziwa, lakini still kuna fursa. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote waje wawekeze Babati. Tuna ardhi, tuna maeneo mazuri, hali ya hewa nzuri, wanaweza wakafanya vizuri zaidi, lakini pia maji yetu mazuri. Kwa hiyo wanakaribishwa wawekeze. Mkoa wetu una viwanda vichache, lakini niwapongeze hawa wenzetu wa Malta ambao wameweza kuanzisha kiwanda hiki na kinafanya vizuri. That's why I'm here. Na nawatia moyo waendelee, lakini pia waweze kutoa ajira kwa vijana wetu.
Tunaona umejumuika na wananchi mbalimbali kusherehekea siku hii ya wapendanao. Kwa ujumla wewe unaizungumziaje haswa siku hii, haswa katika mkoa huu wa Manyara?
Siku hii ni nzuri, lakini pia tudumishe upendo, amani katika jimbo letu.
Unajua sisi wakazi wa mji wa Manyara, sisi wengi ni Wairaki. Kwa hiyo hili hapa ni vazi la kiasili.
Unajua mwitikio wa viwanda ndani ya nchi yetu ya Tanzania baada ya rais wetu kutangaza sera ya viwanda ndani ya nchi yetu, sisi kama Mati Super Brand Limited tuliitikia na tulianza viwanda viwili ambao mpaka sasa kwa haraka haraka tumeajiri watu zaidi ya 40 ndani ya mkoa wa Manyara. Hawajatoka mahali popote, ndani ya mkoa wa Manyara, ndani ya mji wa Babati, wako pale kiwandani wanafanya kazi. Sisi nadhani ni miongoni mwa walipa kodi bora ndani ya mkoa wetu wa Manyara. Tunalipa kodi ya kutosha ambayo mpaka serikali inatambua kwamba tunalipa kodi na tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Matarajio yetu sisi tunawaza kuwa miongoni mwa viwanda vikubwa hapa Tanzania na pia miongoni mwa walipa kodi bora hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo serikali inatarajia kutoka kwetu. Mpaka sasa hivi tumeshakava mikoa mingi Tanzania, tumekava Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Mbeya, Iringa na Kagera, Kigoma na Mara. Ndio tunategemea kuongeza wafanyakazi wengi. Kwa mfano tuna viwanda viwili, kiwanda cha Mati Super Brand Limited matarajio yake ni kuajiri watu 200 na Manyara Breweries Limited ni kuajiri watu 600. Kwa hiyo hayo ni matarajio ambayo tunaweza kutegemea kuajiri watu ndani ya mwaka huu 2019. Tunasherekea siku ya wapendanao duniani kwa pamoja na wakazi wa maeneo ambayo kampuni yetu ipo au kiwanda chetu kipo ndani ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tumesherekea kwa pamoja siku ya Valentine au siku ya wapendanao duniani.
Kwa nini leo tu na kwa nini mmewakutanisha hao wapendanao kwa siku hii ya leo na sio siku zingine?
Mapenzi ni kila siku, kila siku tunapaswa kuwapenda wapenzi wetu na kuonyesha, lakini siku ya leo ni special. Na special inaenda katika maeneo mengi, ni katika maeneo ya kiimani, katika maeneo ya kusaidiana, sio mapenzi yale ya kila siku ya kawaida ambayo watu wamezoea, hasa yale ya kitandani. Lakini leo ni mapenzi ya kila namna, kusaidia, kufanya nini. Kwa hiyo leo sio kwa wapenzi mtu na mume tu, bali kwa mapenzi mengi, kwa wale wahitaji, kwa wale nini, ndo siku yao leo.